La mwisho wa msitu na mwanzo wa makazi ni wazi bayana, lakini sasa ni eneo la mzozo baina ya serikali na watu wanaoishi hapa. Serikali inadai mashamba na nyumba hizi ziko ndani ya msitu.
Tunaona ikiendelea hivyo tutaendelea kupoteza hii msitu na itafika wakati kurudisha itakuwa ni ngumu sana.
Dickson Ritan kutoka shirika la wanyamapori ndiye anayeongoza shughuli ya kuwafurusha watu kutoka maeneo ya Maasai Mau, na anatueleza eneo ambalo linafaa kuwa msitu lakini sasa ni makazi.
The group ranches are supposed to be out, and we have no issue with the group ranches because the size of the group ranches is known, it is documented, and everybody knows where they were supposed to end. But during the subdivision, they were ballooned, or the size of the group ranches, people just intentionally extended it into the forest land. And that is the area that we are calling it, it's an illegality.
Ritan anatueleza mpaka uliwekwa vikingi kama hivi. Kulingana na serikali, hapa ndipo mwisho pa makao ya watu, na yeyote anaishi nyuma yangu yuko ndani ya msitu na anafaa kuwa.
So there is a beacon in Amalo River. There is a beacon at the road as you go to Sierra Leone, closer to the Sierra Leone police station. There is another beacon in Kamwengoi, both sides of Kamwengoi on the road. There is one on the lower side that was removed. So there are beacons that are run through these points. Hata kama ilitolewa kitambo. Bado tu tutaenda to the specific site and say, here is where the beacon was put. Can we dig here and find where the beacon is? If it was removed, we'll know it was removed. If the beacon is still there, we'll just find the beacon is still there.
Baadhi ya watu wanaoishi hapa wanakanusha madai kwamba wamevamia msitu. Wanatuonyesha eneo hili kama mpaka wa msitu na mashamba ya makazi.
Hatujaingia kwa msitu sababu msitu ndio ile, hakuna mtu pande ile.
Huko
Hakuna pande ile, watu wako Trasla pande hii.
hivi hivi ndio kurudi Trustland.
Hii kurudi mpaka Mulo pande ile ni Trasla.
Hivi ni msitu.
Ile ni msitu. Na hiyo ingine ni msitu hiyo.
You put a cut line as a buffer zone between human settlement and the forest. But the cut line that was put there ilikuwa ni ukora, kwa sababu huwezi kuweka cut line katikati ya msitu. So the cut line was put in between two forests, meaning we are removing part of the forest to go outside what it is supposed to be.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Narok.